Za kiume ni tatizo ambalo linawakuta watu wengi sana. Hali hii imesababisha watu wengi kuachika kwenye ndoa, watu wengi kuchitiwa na wapenzi wao, watu wengi kukosa furaha na watu wengi vile vile kupoteza heshima. Wote tunafahamu sifa ya mwanaume ni kuheshimika, kuwajibika, kulinda na kuhakikisha anafurahisha watu ambao wako karibu yake. Kukosekana kwa nguvu za kiume kumepelekea watu wengi leo hii kukosa furaha kabisa, watu wengi leo hii kusalitiwa na watu wengi mpaka kujiua. Sasa ziko njia nyingi sana ambazo zinasababisha mwanaume kupoteza nguvu za kiume. Leo kwenye podcast hii tutaelezea kwa kirefu matatizo ambayo yanasababisha mwanaume kutokuwa na nguvu za kiume na njia ambayo unaweza kutatua kuweza kutibu tatizo hilo. This is Build. Kama ndo mara ya kwanza kabisa, hii ni platform ya kusaidia wanaume kukua kiakili, kimwili na nyanja zote. Mimi naitwa Calisah, ni host wako. Kama kawaida, this podcast brought to you by Build Skin, brought to you by buildperfomance, brought to you by Fearless. Kama ni mara ya kwanza kabisa, kisha una subscribe, then twende pamoja mpaka mwisho. Sawa. Watu wengi wananiuliza maswali kuhusiana na uwezo wa kufanya sex. Ushawahi kukutana na hali ya kwamba uko chumbani lakini unataka kufanya sex, uume wako usimami? Ushawahi kujiuliza ni kwa nini? Ushawahi kufanya sex na ukawahi kukojoa haraka kabla ya dakika kadhaa kabla ya mwenza wako? Je, ushawahi kutamani kufanya sex lakini uume wako usimami? Je, ushawahi kujiuliza kwa nini saizi yako ya uume haikui na kila siku inazidi kuwa ndogo? Lakini mwisho, ushawahi kujiuliza kwa nini unadharauliwa na kusalitiwa? Sasa yote haya unaenda kuyajua kwenye this podcast. This is Build. Hakikisha unakaa mwanzo mpaka mwisho. Sawa. Inabidi ufahamu kitu kimoja. Uume ni kama pande la damu ambalo kwa lugha rahisi ni kama sponji la maji. Sponji ikijaa maji inakuwa kubwa. Sponji ikiwa haina maji inakuwa ndogo. Vivyo hivyo kwenye uume. Uume ukijaa damu unasimama. Uume ukiwa hauna damu unakuwa weak. Kwa maana sahihi, mtu ambaye anaweza kusimamisha uume wake kwa muda mrefu, ina maana ana mzunguko mkubwa sana wa damu kwenye uume wake. Najua ulikuwa ufahamu hili, anza kujua kuanzia leo. Kwa maana rahisi, ili uume wako uwe strong na ukue na uperform vizuri, unahitaji kuwa na mzunguko mkubwa wa damu. Hili la kwanza. Hili ni muhimu sana. Sasa unafanyaje kupata mzunguko wa damu? Mzunguko wa damu, mwili wa binadamu umetawaliwa na mishipa midogo midogo ambayo hii yenyewe ndio inapeleka damu kwenye sehemu husika. Damu inatoka kwenye moyo na kutawanya sehemu zote za mwili wa binadamu. Uume unahitaji damu ya kutosha ili uweze kuperform vizuri, kwa maana uweze kuwa strong, uweze kukua, lakini pia uweze kufanya kazi vizuri. Matatizo ambayo yanasababisha uume kushindwa kuperform vizuri na kufanya mzunguko wa damu huo mdogo yako mengi sana, lakini kwa leo nitakutajia tu machache, na kama ulipitia moja kati ya hili, basi jua inabidi ufanye namna ambavyo uweze kutibu hili tatizo. Cha kwanza ambacho kinasababisha uume ushindwe kusimama vizuri ni ufanyaji wa masturbation. Watu wengi tunajua enzi zetu za utotoni, za mashuleni na kila tulivyokuwa wadogo, tumekuwa tukifanya sana hii michezo. Masturbation imekuwa ikiua misuli ambayo inapeleka damu kwenye uume, na hatimaye uume unakuwa weak, mishipa inaziba, damu haipiti vizuri, na matokeo yake unashindwa kuperform vizuri, na matokeo yake uume unakuwa mdogo. Tatizo hili ni tatizo sugu sana, imechangia kwa kiasi kikubwa sana mpaka leo hii wengi wetu kuwa hatuna furaha kwenye ndoa zetu, wengi wetu kukosa amani na kukosa heshima.
ya ufanyaji wa masturbation. Sawa, tutaongea kwenye podcast ambayo inafuata namna ambavyo unaweza kufanya safe masturbation ili kuweza kutibu, ili kuweza kuondokana na tatizo. Lakini kwa kifupi tu, masturbation sio nzuri, na kama unafanya mpaka leo basi inabidi uache, kwani madhara yake ni makubwa. Unaweza kujiuliza kwa kiwango gani cha masturbation ukifanya inaweza kukuathiri kwenye ukuaji wa uume wako. Well, hakuna kiwango maalum ambacho unaweza kufanya kikaathiri au kisiathiri ukuaji wa uume wako. Hii inategemea na kinga ya mwili. Mwili wako una kinga kiasi gani? Mwili wako una nguvu kiasi gani ya kuweza kustahimili mambo kama haya. Kwa hiyo unaweza kufanya kidogo kupata matatizo makubwa, lakini pia unaweza kufanya mara nyingi zaidi na usipate matatizo kabisa. Hii inatokana na kinga yako ya mwili, kwa maana vitu unavyokula, mwili wako una afya kiasi gani na vitu kadha wa kadha. Njia ambayo inaweza kukutibu kama ikitokea umeathirika na masturbation, njia ziko mbili. Njia ya kwanza ni kufanya surgery, ambayo wote tunafahamu ni njia ngumu sana, ambayo itakuhitaji uende kwenye nchi ambazo zimeendelea, unafanya upasuaji, unarekebisha misuli, na baada ya hapo uume wako utakuwa kwenye hali nzuri na hata kuongezeka size pia. Njia ya pili ni kwa njia ya kufanya massage kwa kutumia mafuta maalum. Kwa maana mafuta maalum unapaka kwenye uume alafu unafanya massage. Ufanyaji wa massage unasababisha blood flow irudi kwenye hali yake ya zamani. Kama misuli ilikuwa imeziba, basi itazibuka, na kama misuli ilikuwa iko weak, itakuwa strong na blood flow itaweza kupita na utajikuta uume wako unaanza kupona. Lakini pia inategemea kama ulifanya masturbation kwa kipindi kirefu, itabidi ufanye massage kwa kipindi kirefu ili kuweza kurudisha hali yako ya zamani. Kama nilivyosema, njia ni mbili tu: kufanya surgery au kutumia mafuta ya massage ambayo yatakusaidia kuweza kuponesha kabisa. Kama una shida ya mafuta kama haya, basi unaweza kunitafuta mimi, nitaweka namba kwenye description ambayo unaweza kupiga hiyo namba, utapata mafuta ambayo yatakusaidia kukuza size yako ya uume, kukusaidia kuponesha matatizo ambayo yanasababisha yote performance yako ishuke. Sawa, eh? Mpaka sasa tumeshasaidia watu wengi sana. Watu wengi walikuwa na haya matatizo, lakini wamekuja kwetu na tumewasaidia, na leo hii wana furaha kwenye ndoa zao. Check the number hapo chini, tupigie simu, tutumie text WhatsApp au tembelea page yetu ya Instagram Build Performance. Yenyewe utaona mfano wa dawa ambazo tunazo, tutakupa ushauri namna ambavyo unaweza kufanya na utapona kabisa. Sawa, sasa tuendelee. Sababu ya pili nimesema ni ya kwanza ni masturbation, ndio inasababisha hali hiyo kuwa na hilo tatizo la uume kutokuwa. Sababu ya pili ni ulaji mbaya. Ulaji mbaya unajua mwili unajengwa kwa virutubisho. Kwa hiyo ukiwa huli virutubisho, afya yako haiwezi kuwa nzuri. Kwa hiyo ulaji mbaya unachangia pia kuwa na uume ambao haufanyi kazi, ukuaji wako pamoja na performance yako ya sex. Tatu, upungufu wa testosterone mwilini, upungufu wa homoni za kiume. Hii ni tatizo ambalo limekuwa likiwakuta watu wengi, na hii inasababishwa na unene. Unene kupitiliza unaua nguvu za kiume mwilini, na matokeo yake unapata matatizo kama haya ya kushindwa kufanya sex vizuri, ukuaji kuwa mdogo, kadha wa kadha. Sawa. Sasa kuna kitu ambacho kuna mtu ameniuliza jana na nadhani leo nataka kuweka sawa. Kama imetokea uko chumbani na unataka kufanya sex, lakini sex haiwezi kufanyika vizuri, au kama inatokea umefanya sex unawahi kukojoa, kama unafanya sex uweze kurudia round, haya ni matatizo ambayo yanasababishwa na sababu hizi mbili ambazo nimeongea. Lakini kuna sababu tatu ambazo zinasababisha ushindwe kufanya sex, sio tu kwenye uume. Mwanaume hawezi kufanya sex kama hivi vitu vitatu havijatimia. Kwanza kabisa, ili uweze kufanya sex nzuri, unahitaji kuwa stress free, kwa maana unahitaji kutokuwa na msongo wa mawazo.
Mimi kwa maisha yangu yote nimekuwa nakifahamika kwa kama ni mwana mitindo, lakini mimi ni mtu ambaye nina elimu nyingi, nimejifunza vitu vingi, nafanya vitu vingi, na wengi wetu tumejuana kwa sababu ya mambo ya mitandao, mambo ya kutembea na wanawake wakubwa na kila kitu, lakini sijawahi kuwa na sifa au nisiseme sifa, niseme labda kasoro ya kutofikisha wanawake kileleni. Nimekuwa nikifanya hivyo mara kadhaa, na hii imekuwa ikinipa sana sifa, na naona leo acha niwasaidie ndugu zangu kuweza kujua namna ambavyo unaweza kuwa good kitandani. Sawa. Sex haifanyiki kama una stress kichwani. Kwa mara zote unapoenda kwenye kufanya sex, jitahidi uwe sex free. Kuna vidonge vingi sana viko pharmacy, unaweza ukaenda vya kutoa stress, lakini pia kama una shida ya stress unaweza ukaturudia. Kuna vidonge maalum vitakusaidia kutoa stress, hii itakufanya uwe na performance nzuri kwenye sex. Ya pili, huwezi kufanya sex kama hujapata muda wa kupumzika. Kwa hiyo lazima uwe umepumzika. Usipopumzika mwili wako unakuwa hauna energy. Kwa mara zote unapoenda kufanya sex, jitahidi uwe umepumzika. Uwe umelala jana yake at least masaa 7, au muda huo uwe uko vizuri, umekula, umeshiba na uko kwenye hali ambayo haina stress na haujachoka. Tatu ni kiungo chenyewe. Sasa hii ni muhimu. Kwa hiyo kama itatokea, naomba ujiulize maswali. Kama inatokea uliweza kudhalilika siku moja wakati unafanya sex na dada mmoja, dada fulani, unadhani ulishindwa kwa sababu ulikuwa umechoka sana, hujapumzika? Au unadhani ulikuwa una stress ukaweza kumfikisha vizuri? Lakini pia au unadhani una hitilafu kwenye uume? Of course jibu lako litakuwa hitilafu kwenye uume. Sasa uume una shida nyingi sana, kama ambavyo nimekuambia mara ya kwanza. Ili uume uweze kuperform vizuri unahitaji blood flow ya kutosha. Kama kuna weakness kwenye penis, basi uweze kuperform sex vizuri. Kwa hiyo unahitaji kufix sex performance ili kuweza kuja kwenye hali nzuri. Najua ulikuwa ufahamu hili. Wanawake huwa wanaheshimu wanaume ambao wanawafurahisha kitandani. Kama mwanamke wako utampa kila kitu, lakini kama humfanyi kitandani akawa na furaha, humfanyi kitandani akawa na anajisikia vizuri, basi jua kabisa atatafuta mtu mwingine. Yes, atatumia pesa yako, atakaa na wewe kiuongo, lakini pembeni kuna sehemu mtu atamtafuta mtu mwingine kwa kuweza kumfaidisha. Na najua hakuna mwanaume ambaye anapenda hichi kitu. Wanawake wanahitaji sana sex kuliko wanaume. Japo kwa sisi wanaume tunahisi tunahitaji sana sex kuliko wanawake, lakini science inasema wanawake wanahitaji sana sex kuliko wanaume. Kwa hiyo jitahidi sana, kosa vitu vyote, lakini usikose kumridhisha mwanamke wako kitandani, kwa sababu hapo ndiko sehemu ndipo kuna heshima. Bora mwanamke wako alalamike vitu vingine umfanyie, lakini aseme kitandani wewe uko vizuri. Kwa hiyo my brother, if you really really want her to respect you, hakikisha kitandani unamfurahisha ipasavyo. Sasa unamfurahisha kitandani? Hii ni podcast nyingine ambayo itakuwa ni ndefu sana. Next time nitafundisha namna ambavyo unaweza kufanya nini kitandani kuweza kuhakikisha anakuja kwenye sehemu nzuri. Hii ya leo tunaongelea tu namna ambavyo utaweza ukakuza size na kila kitu. Sasa size gani nzuri inamtosha mwanaume kuwa nayo ili kuweza kumhakikisha amefiti kitandani? Ni swali ambalo nimeulizwa na watu wengi sana. Ni swali ambalo najua hata wewe unatamani kujua kwamba size gani nzuri nitahitaji kuwa nayo at least niweze kupata heshima, at least nisionekane kama nikibamia. Yeah. Sawa. Najua unajiuliza hivyo, lakini wengi, wengi pia wanajiuliza hivyo. Jibu rahisi, hakuna size fulani kwamba hiyo size ndio inamfaa mwanamke, kwa sababu wanawake wana size tofauti pia. Wanawake wana size kuanzia inchi 4 mpaka inchi 12. Huo ni uke wa mwanamke kuanzia inchi 4 mpaka inchi 12. Yes. Najua ulikuwa ufahamu kama wanawake wana size, lakini hii size ya mwanamke kuanzia inchi 4 mpaka inchi 12 haiwezi kuonekana kwa kumuingiza kidole wakati yuko kawaida tu. Size hii ya mwanamke unaiona kipindi ambapo mwanamke yuko tayari kufanya sex, tayari Horny, tayari umeshaanza ku sex naye, umeanza ku kiss, kumshika na kila kitu, ndo ndani panatanuka, panakuwa na hiyo nini. The more akianza kusikia hamu, the more size yake inafunguka ndani. Najua wote mashahidi, tushawahi kuangalia hizi sex tapes, tushawahi kuangalia porn, tunaona ambavyo wanawake wanaingiza chupa, wanawake wanaingiza matango, wanaingiza mikono, unaweza ukaona. Kwa hiyo hivi ndio ambavyo wanawake ipo, lakini wengi wetu hatujui. Kwa hiyo unaweza ukahisi mwanamke wako ni size ndogo, kwa sababu ukimtia kidole unaona kama umegusa kwenye kuta, lakini la hasha. Kipindi ambapo mwanamke akiwa ana hamu zaidi ndio kipindi ambapo kunatanuka zaidi, na mwanamke anaheshimu sana yule mwanaume ambaye anamfikisha mpaka mwisho.
BJMS, we home, baby.
Ukitaka kujua hiyo, tembelea kwenye page yetu ya buildperformance. Kuna video tumeweka watu wakifanywa interview wakiuliza size gani za wanaume ambao wanahitaji. Utasikia wanawake wenyewe wakisema wanahitaji size hii na hii na hii na hii na hii na hii. Kwa mantiki hii, kama wanawake wanaanzia size 4 mpaka size 12, unaweza ukaelewa kabisa as a man unahitaji kuwa na size ya kutosha, si chini ya inchi 6.5 kuendelea.
BJMS, we home, baby.
Ukiwa na 6.5 at least, mwanamke ambaye ana inchi 4, 5 ataweza kukuheshimu, lakini hata mwanamke mwenye inchi 9, 10 utakuwa pia anakuheshimu, utakuwa umekaribia. Lakini kama unaweza kuwa na zaidi ya hapo ni vizuri zaidi, lakini usiwe tu na uume chini ya inchi 6.5. Inchi 5 hapana, inchi 4 hapana, inchi 2 hapana. Jitahidi at least kuanzia na inchi 6.5 kuendelea. Hii itakufanya uwe na confidence kitandani, kwa maana unaweza ukawa tu umetoka kufanya sex ukainuka ukaenda kufungua fridge ukanywa maji ukachezea simu ukawasha AC ukaja ukakaa bila kukimbilia taulo. Lakini pia itakupa heshima hata kwenye swimming pools, siku ambayo unaoga umevaa boxer, boxer imeloa, haitakupa shida. Lakini pia itakupa heshima hata ikitokea sex tape zenu zimevuja, hata kama umelala bahati mbaya mwanamke akakupiga picha akapost Instagram au video kaenea, kama una size nzuri huwezi kuchekwa. Lakini kama una size mbaya, hata kama unaonekana handsome kiasi gani, hata kama unaonekana una pesa kiasi gani, utachekwa na utajisikia vibaya sana. Hakuna mwanaume anajisikia vibaya mwenye size kubwa kwa picha yake kuenea. Wengi wao wanavutia wanawake zaidi na wengi wao wanaheshimika zaidi. Yes, kwa kuwa wanawake wanahitaji size kubwa ili kuwafurahisha, wanaume pia wanahitaji kuwa size kubwa, kwa sababu the best part of relationship is physical attraction. Physical attraction inamaanisha ni umbo lako kwa ujumla, umvutie mtu. Kama ambavyo sisi wanaume tunapenda wanawake wawe na maziwa fulani, wawe na makalio fulani, wawe na tumbo flat, wawe na hivi na hivi. Same thing, wanawake pia wanapenda wanaume ambao wana vitu ambavyo wanapenda. Kwa hiyo inaweza kawa wewe unamhudumia, yes, lakini kuna mtu mwingine akiingiza uume wake kwake inagusa kabisa. Sawa. Saizi gani ambazo hizi saizi za wanawake zinabadilikaje? Utajuaje mwanamke anaweza kuwa na saizi gani? Ndio swali ambalo mwenyewe unajiuliza. Kwa nini wengine wana saizi 3.5, 4 mpaka 10 mpaka 12? Kwa nini wengine wana ndogo? Nini kinasababisha hizi size kutokea? Najua ni swali ambalo pia unajiuliza sana. Well, hizi size zinatokana na jinsi ambavyo wanawake wameumbwa, lakini pia inachangia na namna ambavyo ukuaji wao unaendelea.
BJMS, we home, baby.
Njia ya kwanza ambayo inasababisha mwanamke kuongezeka size kwenye uke ni kuwa na wapenzi tofauti tofauti. Mwanamke akiwa anaingiliwa na wanaume tofauti tofauti, size zake zinaongezeka. Kwa hiyo labda ulianza na wewe ukiwa na mume mdogo, alikuwa na mume labda Mchina au Mhindi, akawa na penis ndogo, inakuwa sawa. Lakini baadaye tu akibadilisha, akaenda kwa Nigeria, akija kwa Mbongo, akija kwa kina Adui na kila kitu, size inabadilika. Na unajua wanawake wote ambao tuko nao mjini saizi tunajua tulipowatoa. Kwa hiyo of course you don't want to be disrespected. Kwa hiyo unahitaji kuwa na size nzuri kuhakikisha hata kama wewe umemchukua barabarani tu anakuheshimu. Kwa hiyo hii wanawake kubadilisha badilisha wanaume inasababisha size zake zinaongezeka. Atakapoguswa leo patatanuka, kesho yake hapawezi tena kuwa sawa, kwa sababu ndani ni kwepesi, size inatanuka. Kama vile unavyoingiza Kidole kwenye yai, yai likiwa limechemshwa, kulifungua kuingiza kidole litaishia pale. Akija mwingine akiingiza kidole zaidi itaishia pale. Same thing kwa uke wa mwanamke. Njia ya pili, kutoa mimba sana. Mwanamke ambaye ametoa mimba ana uke mkubwa ndani. Kwa kama alikuwa na inchi 5, of course zitaongezeka inchi 3 nyingine, atakuwa na 8. Umeona? Kwa kutoa mimba kwa mwanamke kunasababisha uke kuongezeka, uke kuwa mkubwa. Kama ambavyo nimesema, ukimtia kidole mwanamke akiwa wakati hali ya kawaida utaona kama umegusa sehemu yenyewe. Sio kweli. Mwanamke akiwa ana hamu ndo unaona uke wake wote unakunjuka ndani. Kwa kutoa mimba ni sababu pia inayosababisha mwanamke kuwa na uke mkubwa. Lakini sio tu hiyo, sababu nyingine ni mwanamke ambaye amezaa sana. Mtoto mmoja hapana, mtoto wa pili hapana, lakini mwanamke ambaye amezaa sana, jua kabisa kwamba uke wake ndani ni mrefu. Sasa usikute sasa ikitokea kwamba, kwa sababu kuna mtu atasema hapa, mimi mbona mwanamke wangu ana watoto watatu lakini mbona hajawa hivyo. Haijalishi watoto wangapi. Nimesema sababu mpaka sasa hivi nimesema sababu tatu. Ile inawezekana amezaa wakati tayari ashatembea na wanaume wengi sana. Kwa hiyo ile kutembea na wanaume wengi, mwanamke size inakuwa kubwa. Akija akizaa tena pia peke yake tena size inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza kawa mwanamke ana mtoto mmoja tu, lakini ndani humo ndani bonge la shimo.
PJ Mask, we homie.
Ya, lakini pia unaweza kukuta mwanamke hajazaa kabisa ila ana bonge la shimo, lakini hii kwa sababu ya kubadilisha wanaume na kutoa mimba na vitu kadha wa kadha. Lakini la mwisho kabisa, umri kuongezeka. The more mwanamke akiwa anakuwa, size zake zinaongezeka. Sasa kwa lugha rahisi, mwanamke ambaye mtu mzima ni ngumu zaidi kumfurahisha kitandani kama mwanamke mdogo. Najua ulikuwa hujui hili.
PJ Mask, we homie.
Mwanamke ambaye ni mtu mzima anahitaji sana sex kuliko mwanamke mdogo. Kwa lugha rahisi, mwanamke ambaye labda kwa haraka haraka kama mwenye 30 kuendelea anaweza kawa anahitaji sana sex na anahitaji nguvu zaidi kuliko mwanamke ambaye ana miaka 20, 25, kwa sababu tayari ameshafanya vitu vingi, anahitaji muda mwingi sana kwa sex. Kwa hiyo kama unatembea na mwanamke wa design hii, una umuhimu sana kuwa na size ya kutosha, kuwa na energy ya kutosha na kuhakikisha unapata hiyo heshima. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mpo kwenye ndoa, baba zangu, kaka zangu, kama mpo kwenye ndoa, hakikisha hii unaifanyia kazi na unakuwa sawa kabisa, kwa sababu wengi wenu mna watoto, wengi wenu mshakaa muda mrefu na hautaki kudhalilika. Unafahamu kabisa kwamba the more wanawake wakiwa wanakuwa na hamu zaidi, wanakuwa wanahitaji sana wanaume sana. Mwanaume akiwa anakuwa, nini yake inashuka sana, sex drive inashuka. Kwa hiyo unahitaji kuwa na nguvu ya kuboost, unahitaji kuwa na energy ya kuweza unahakikisha unaendana na hii hali, kwa sababu mwisho wa siku kitakachotokea ni kwamba wewe utashindwa kumfurahisha mwanamke wako, mwanamke wako ataanza kutembea na wabodaboda, ataanza kutembea na rafiki zako, ataanza kutafuta watu kama kina Calisah Instagram ambao wanakaa vifua wazi. Utajikuta baadaye unapata stress, unashindwa kufanya kazi, unawaza vitu vingi kwa sababu ya kushitiwa. Kwa hiyo leo nawafundisha kwa sababu najua hichi kitu mimi ninacho muda mrefu nakifahamu, na nataka nikusaidie wewe kuweza kuhakikisha unapona hili tatizo kabisa, uheshimike. Unahitaji kuwa sawa kwenye sekta nzima ya kitandani as a man. Kwanza hakikisha una fix stress zako, unakuwa sawa kichwani, unakuwa physically fit, lakini ya msingi kabisa kuhakikisha una sex energy ya kutosha, ambayo kwanza lazima una uume ambao strong, mgumu, unaweza kuperform, unaweza kukaa kwenye sex at least dakika 25. Usiwe unakojoa chini ya dakika 20. Sababu kuna mtu pia kaniuliza jana kwamba muda gani ambao nadhani naweza nataka kukaa bila kukojoa kwenye sex. At least dakika 25. Yaani uwe na uwezo kukaa dakika 25, kwa sababu ndio muda ambao mwanamke, ndio muda huo ndo anaanza kuja na kuwa na hamu. Mwanamke hakojoi kwa dakika 3, dakika 4, dakika 5. Kwa sababu ile sehemu yake anaguswa, anaguswa, anaguswa taratibu taratibu. The more speed inapanda taratibu. Kwa Unahitaji kuwa na nguvu at least dakika 25 kukaa kwenye sex. Kwa hiyo kama unaweza kusex dakika 25 kuendelea, basi upo kwenye position nzuri. Lakini kama unafanya chini ya hapo, my brother, you need to see a doctor.
PJ Mask, we
Tutafute tukupe dawa ya kuweza kuhakikisha utaweza kukaa kwenye sex muda mrefu, utaweza kukaa kwenye sex uume wako bila ya kuchoka, utaweza kuwa na size pana nene ambayo itakufanya uheshimike na utaweza kuokoa ndoa yako. Sawa. Matatizo mengine wala hata hahitaji dawa, vitu vingine labda ni ushauri tu. Yeah? Kwa kama umetusikiliza kuanzia mwanzo mpaka hapa, nadhani umeelewa upo kwenye position gani na unahitaji kabisa kabisa kuhakikisha unakaa kwenye lengo ambayo unaheshimika na mwanamke. Siku hizi wanawake ni wengi na utandawazi umefanya access ya wanawake imekuwa ni rahisi sana kupatikana. Utandawazi unaonyesha mavideo mengi ya ovyo, ma Netflix kuna mamovie kibao yale yanaonyesha mangono manini, ambayo ndio yanasababisha wanawake wanakuwa horny most of the time. Wanawake wanaongoza sana kujichua kitandani, wanafanya sana masturbation ni wanawake, kwa sababu wanaume hawawatoshelezi. Na let me tell you this, kukumalizia tu, kama unamkuta mwanamke wako ana masturbate, kuna kitu kimoja cha kuzingatia. Wanawake wakimasturbate huwa hawawezi kutosheka, hawawezi kukam mpaka wamfikirie mtu kichwani. Mwanaume unaweza kuangalia tu sex video ukajikuta umeerect, ukashika dick ukakojoa. Wanawake hawawezi hicho. Wanawake wanaweza kuangalia sex kwenye simu, lakini muda ambao wana masturbate inamjia picha ya Calisah kichwani au picha ya mtu yoyote, Usher Raymond au picha ya Chris Brown inamjia. Sasa sisemi, I'm not saying kwamba sijui nini wala nini, lakini kama mwanamke anakuja sura yako kichwani, that's good thing. Lakini kama mke wako ana masturbate afu inamjia sura ya mtu mwingine kichwani, you lost her. Jua kabisa umemkosa, kwa sababu mwanamke ana invest feeling taratibu, na isitokee mwanamke akachiti siku moja. Mwanamke akichiti hawezi tena kuja kuwa the same. Na moja kati ya makosa ambayo hutakiwi kufanya ni kumsamehe mwanamke aliyecheat, kwa sababu wanawake wakicheat wanacheat kwa feeling, wanacheat kwa hisia. Wanaume tunacheat kwa tamaa, tunaona mtu ana makalio mazuri, maziwa mazuri, tunacheat kwa tamaa, lakini wanawake wanacheat kwa feeling,
PJ Mask, we homie.
wana invest feeling. Kwa ilitokea labda siku moja kalala na mwanaume mwingine wakati wewe haupo, au mligombana, au alilewa na ukugundua. Baada ya wiki moja mwanamke ile feeling inamjia kichwani tena, anakuwa anamuwaza yule jamaa tena, ndio maana ana masturbate. Au kamuona mkaka amempenda,
PJ Mask, we
hata kama hajafanya naye mapenzi, kampenda tu kaka, kamuona sehemu, gym, barabarani, ofisini, akawa anampenda, wewe hujui, basi akimasturbate anamuwaza yeye jamaa, hakuwazi wewe. Kwa maana zote mwanamke akimasturbate, jua kwamba kuna mtu kichwani. Mwanamke hawezi kumasturbate kama wanaume, kamasturbate tu akatulia, no, kuna mtu kichwani. Sasa bora iwe ni wewe, kama sio wewe, I'm sorry my brother. I'm sorry my brother. Kosea. Topic ya kucheat tutaongea siku nyingine, lakini kifupi tu ni kwamba mwanamke akicheat inabidi umwache kwa sababu hawezi kuja kuwa sawa tena. Utamsamehe atakaa wiki moja. Mwanamke aliyecheat atarudia kucheat tu. Take my word. Kuna watu wanajifanya wajuaji, mimi mbona mwanamke wangu nimemsamehe. My brother, you fool. You fool, listen to me. Mwanamke akichiti mara moja mwache aende. Usimkose mwanamke hata kama unampenda vipi. Kuna siku isiyokuwa na jina, niko hapo utaniambia. Atachiti leo, atalia, ataomba msamaha, nimetulia. Atakaa baada ya mwezi, miezi miwili, wakati mmesahau kabisa, feeling ya jamaa itamjia kichwani. Na mwanamke huwa anachiti kwa sababu ya kitu ambacho mwanaume wake hana. Yeah? Mwanamke hawezi kuchiti kwa kitu ambacho mwanaume wake anacho. Chunguza kama ulichitiwa na mtu, lazima huyo mtu kuna kitu anacho wewe huna. Wewe unaweza kuwa una pesa sana, unampa mwanamke wako, lakini mwanamke wako atatembea na mtu tu kwa sababu handsome boy kuliko wewe. Unaweza kuwa handsome boy wewe kuna mwanamke wako, lakini kuna mtu tu ana pesa kuliko wewe, atamchukua mwanamke wako.
Unaweza kawa handsome boy na una pesa, mwanamke wako atachukuliwa kwa sababu huwezi kumfikisha vizuri kitandani. Kuna mtu alimgusa kisehemu fulani akamkojolesha, basi hapo umemkosa. Lakini mwanamke kama wewe una kitu, una kila kitu, mwanamke hawezi kukimbia. Unataka kuamini, chunguza kama ushawahi kuchitiwa. Chunguza ulichitiwa na nini. Atakwambia tu, jamaa alikuwa ananipiga, nilipata mtu mwingine ambaye anipigi, mtu alinisaidia, si mkarimu, mpole. Hawezi kuwa sawa na wewe, wala hawezi kucheat na mtu ambaye yuko chini yako wewe kwenye hicho kiwango. Kama alimpendea jina, kwa mfano wewe ni msanii wa kuimba, wewe ni Davido, mwanamke hawezi kutembea na mtu kama eti Iyanya.
DJ Mass
Kutoka kwa Davido kwenda kwa Iyanya, in terms of jina, lazima atatafuta mtu ambaye mkubwa kuliko Davido. Kama ni category ni jina, namaanisha kama Davido alikuwa na hela lakini pia good sex, ana fame. Iyanya pia ana hela, ana good sex na fame. Kwa hiyo kama ni fame, mwanamke lazima atakuwa na mtu wa juu. Yeah. Kwa hiyo kuwa makini mara zote mwanamke anapocheat, na kisha usifanye ile kosa la kumsamehe mwanamke kiharaka anapokusamehe. Move on. Unless kama labda mmezaa watoto na nini nini, hapo that's another story ambayo itabidi ukutane na watu wa kushauri vizuri, lakini kama ni girlfriend tu au mtu ambaye mmekaa naye kwa muda mfupi amekucheat, let her go. La mwisho la kumalizia, boys, make sure unafanya kila kitu kuweza kupata heshima. Hakikisha unajiweka sawa kwenye kila angle. Get the bag, tafuta pesa, get the look, inamaanisha yani kuwa fit, punguza fat mwilini kidogo, anza kufanya mazoezi, si ndio? Increase your status. Yeah, vaa vizuri, lakini mwisho kabisa jitahidi kuwa umejitibu matatizo ya kitandani. Hayo ni ya muhimu sana my brother. Haya mengine yote yanaanza kawa na maana, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinafanya mtu uitwe mwanaume. Vitu vingine vyote mwanamke anaweza kupata kwa baba yake, anaweza kupata kwa shoga yake, kwa washikaji zake shuleni, kwa kaka zake, kama ni gari, kama ni nyumba, anaweza kupewa na baba yake au hata washikaji, lakini unamwita girlfriend kwa sababu mnashare naye kitanda, au sio? Na ndio maana anakuheshimu. Kwa hiyo kama huna uwezo mzuri wa kitandani kuhakikisha mwanamke anakujua vizuri, mwanamke anaweza kufurahi kitandani na kuheshimu, basi hakikisha unatuona tuweze kusaidia kwa namna tofauti tofauti. Tutakupa ushauri, tutakupa tiba, na mara zote ukipiga simu mara nyingi nakuwa napokea mimi mwenyewe Calisah, utakuwa unaongea na mimi, na tunakuwa tunafuatilia wagonjwa wetu taratibu mpaka pale watakapopata matokeo. Sisi tupo kwenye hii huduma almost miaka 7 sasa. Tumeshahudumia watu wengi sana na tunafurahi kupata mrejesho mzuri kila siku. Kuna watu wako serikalini, kuna watu wako sehemu nchi tofauti. Mpaka leo tumeshapata watu wengi sana ambao walikuwa na matatizo kama hayo, leo hii wanatupigia simu kutupongeza, leo hii wana furaha zao, leo hii wamerudiwa na wapenzi wao. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukawa na hii shida. Acha kutumia dawa ambazo unakutana nazo mtandaoni ya kila mtu anayeuza. Tatizo lako linatibika. Kama una tatizo lolote kuhusiana na uume kuto perform vizuri, kukosa nguvu, kukosa hamu, kuongeza size na kila kitu, basi tutafute. Page yetu ya Instagram ni Build Performance, namba ni 0683 21 14 12, 0683 21 14 12. Instagram Build Performance, naweka namba kwenye description hapo, naweka page ya Instagram. Visit our page. Kwa chochote unaweza kutuuliza sisi, na kama una matatizo yoyote yanayohusiana na haya mambo, jitahidi kutibu kwa wakati. Nini kitatokea ikiwa umepata hili tatizo na hujatibu? Kwanza, confidence yako itashuka. Pili, heshima yako itapotea. Tatu, utakosa ufanisi wa kazi, maana utakuwa na msongo wa mawazo. Nne, advantage ya kusalitiwa itakuwa kirahisi sana. Kwa hiyo jitahidi kufix hili, kwa sababu unajua unapata confidence when you feel good about yourself. Huwezi kuwa na confidence kama unaingia kwenye room ambayo kuna watu wana pesa kuliko wewe. Huwezi kuwa na confidence unaingia kwenye room ambayo watu wamependeza kuliko wewe. Utakuwa ni mjinga basi, utakuwa unajiongopea mwenyewe. Huwezi kuwa na confidence kama unajua unachekwa kisa uume wako ni mdogo au uume wako hauwezi kufanya kazi. Lazima uongeze hiyo sekta hapo ili uweze kuja kuwa na amani. Na you know what's going to happen? Utajikuta unafanya sex kwa furaha na muda mwingine wala hutohitaji kutumia pesa.
Lako linatibika. Hakikisha unajitibu kwa wakati, usikae na hili tatizo. Tatizo likikaa muda mrefu litapelekea utasa na ugumba na hautakuwa sawa kichwani. This is Calisah, this is Build. Hakikisha una subscribe. See you next time.